CHAUMMA,
Nguvu ya ukombozi.
Nguvu ya ukombozi. Kwa majina naitwa John Lema, mwenyekiti wa CHAUMMA mkoa wa Arusha, chama ambacho ni cha ukombozi wa kweli wa umma kwa mkoa mzima wa Arusha. Nadhani hiki ndo chama cha kwanza kuwa na ofisi ya mkoa wa Arusha. Sio tu ofisi, bali ofisi inayoonekana kuwa ni ofisi na ni ofisi kweli kweli. Hili ni jengo, ndani yake kutakuwa na samani, ila bila watu watendakazi hatuwezi kufikia ile azma ya chama chetu cha kuukomboa umma. Hili ni jengo tu, ni eneo ambalo mikakati madhubuti, mbinu muhimu za kuiondoa CCM madarakani zitakapotungwa au zitakapoanzia. Hili ni eneo la sisi sote kukutana. Ukihitaji chochote kinachohusu CHAUMMA, basi usiogope kugonga katika milango hii. Sisi tuko kwa ajili ya lengo moja tu, kuhakikisha CCM inaondoka madarakani. Kwenye lengo hilo la kuhakikisha CCM wanaondoka madarakani, tunahakikisha mwananchi anapata uwakilishi sahihi. Nikisema uwakilishi sahihi mnanielewa, lakini yako mahitaji ya wananchi ambayo yanakaliwa makusudi na Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi wameongezeka, sio Chama cha Mapinduzi pia peke yake, ni Chama cha Mapinduzi pamoja na washirika wake. Sasa ukisikia huko mtaani mtu analalamika lalamika, si tukimshughulikia CCM, huyo muangalieni, mwambie sasa mwenzio anampiga mwizi, wewe hutaki mwizi apigwe, sasa tukueleweleweje? Au ni ndugu yako nini huyo? Sasa sisi tuko kwa ajili ya kumpambania Mtanzania, na hasa kwenye mkoa wetu wa Arusha tutahakikisha chama chetu kinaenda kupata ushindi katika uchaguzi unaokuja mbele yetu wa udiwani, ubunge na urais. Tumejipanga na ndo mnaanza kuona namna ambavyo tuna sehemu ya kujipangia vile vile, si ndio jamani? Hivi sio vile vyama vya mfukoni. Basi naomba niende kuzindua ofisi ili tuwe tayari kwa ajili ya kupata kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu. Kabla sijamaliza hilo, nieleze maana ya ubwabwa. Si tunauendea ubwabwa? Ukisikia CHAUMMA wanasema sera ya ubwabwa, cha kwanza ni lishe, shibe. Hakuna taifa lolote linaloweza kupata maendeleo bila wananchi wake kuwa na shibe.
Mmefika sehemu sahihi. Sisi hatutanii, tuko serious na hii game. Ni lazima tupate ukombozi, na Oktoba tunaenda kupiga kura ya ukombozi. Sisi CHAUMMA tutapiga kura ya ukombozi, na niwahakikishie tunaenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania. Sasa basi, mama uliyesema kwamba ulitoka ACT kwa sababu ya kukaa nyumbani, sehemu ya kazi umefika.
Nguvu ya ukombozi. Ndugu wanachama wa CHAUMMA, ndugu wa Tanzania wasiokuwa na vyama na wale wenye vyama, kama nilivyotambulisha mara ya kwanza, mimi kwa majina naitwa Zakaria Bayo, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Nimewahi kuhudumu kama katibu wa Chadema wilaya Ngorongoro, mweka hazina wa Chadema wilaya Ngorongoro. Kwa hiyo kwa takriban miaka 18 nilikuwa kiongozi wa Chadema, na mpaka kwa muda huu ninavyojiuzulu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Kwa hiyo kuanzia leo napenda kuwatangazia umma wa Tanzania, wana wa Ngorongoro na wana wa Arusha kwa ujumla, na wanachadema wenzangu ambao tayari sasa mimi najiunga CHAUMMA, kwamba kuanzia leo mimi ni
Jamani, simameni kwa
Kuanzia leo ninawatangazia kwamba mimi ni mwanachama halali wa CHAUMMA, nimeshajiondoa Chadema. Nini sababu ya msingi? Kwa sababu hata kule nilikotoka bako bado kuna watu waliokuwa wananihoji, ndugu yangu, na nafasi ya kitaifa, kwa nini unahama leo kutoka kwenye chama kikuu cha upinzani unaenda kwenye chama kidogo kama hicho? Ishu ya msingi, hatung'ang'anii vyeo, tunataka kuokoa Watanzania.
Yule anayeshughulika na matatizo ya wananchi, anayeshughulika na wananchi kwamba wananchi wanataka nini, ndo kiongozi. Usije ukajifikiri kuwa kiongozi basi unakaa nyumbani kwako unaendelea na shughuli zako bila kuwajali wananchi. Wananchi wanahitaji ukaribu, wananchi wanataka kusikilizwa. Na mimi nimetoka ACT Wazalendo kwa sababu tulikuwa tunakaa nyumbani, na kama CHAUMMA mtakaa nyumbani pia sitawataka, kwa sababu nataka kiongozi ambaye anashughulika na matatizo ya wananchi, anashughulika na wananchi wanataka nini. CHAUMMA, nafikiri nimeshasema kwamba nilikuwa nani kule, nilikuwa katibu ngome ya wanawake, na kuanzia sasa hivi najivua gamba, naingia kwenye CHAUMMA. Naomba viongozi wenzangu tufanye kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu, viongozi wengine, mwenyekiti wa ngome ya wanawake, vijana, viongozi wote kutoka majimbo yote ya Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa William Daniel Kivuyo, ni mwalimu mstaafu kwa sasa, lakini katika Chama cha Mapinduzi nimefanya kazi nyingi. Nilishawahi kugombea wenyekiti wa vijana wilaya ya Arumeru, ikiwa Arumeru nzima mara mbili, lakini nikashindwa kwa sababu fulani fulani, vigisu katika chama. Lakini pia nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana taifa. Nilishawahi kuwa mjumbe kamati ya utekelezaji mkoa wa Arusha na kamati ya utekelezaji wilaya ya Arumeru. Hivi majuzi nilitia nia kugombea udiwani katika kata ya Olturoto, halmashauri au jimbo la Arusha Magharibi, na majina yakatoka matatu na jina langu likiwemo. Kwa kweli jina langu ndilo lilikuwa la kwanza. Maana kwanza mimi ndio ambaye nimesoma kuliko wote wale na nimejaza fomu yangu vizuri, kila mtu aliisifu, lakini kuna ujanja ujanja ulifanyika, jina langu likadondoshwa siku tatu kabla ya kutangazwa kukutana kwa ajili ya kufanya kura ya maoni. Nilikwenda mpaka kwa katibu wa CCM wa mkoa kuuliza kwa nini, sikupata jibu la kutosha. Yule alinirefaa kwa katibu wa CCM wilaya, ambapo kule nako nilikwenda nikakata tamaa na niliweza kumtamkia kwamba I'm really very very disappointed, nikaondoka ofisini kwake. Kwa hivyo leo najivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaomba nipate kadi ya wanachama wa CHAUMMA, Chama cha Ukombozi wa Umma, na niko tayari kugombea kama chama itaridhia udiwani katika kata ya Olturoto ili tuweze kumtoa panya katika store.